Nahodha wa kikosi cha Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi ameitaja Simba Sports Club kuwa ndio pia chanzo cha wao kuweza kupoteza kwenye mchezo wao dhidi ya vijana wa Kinondoni, na wazungumzia Kino Boys KMC bao 1-0, bao lililofungwa na Salimu Aye dakika ya 62, wakati karibia na mwishoni mwa kipindi cha pili hivi. Papy Kabamba Tshishimbi ameweza kuweka wazi kuhusiana na hilo, lakini pia unafahamu Young Africans inakabiliwa na ratiba ngumu mbele yao, ama wana ratiba ngumu ambayo wana michezo watakayoicheza. Vyote nitakufahamisha hapa. Karibu sana popote pale ambapo upo unaendelea kuweza kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nafahamu utakuwa umeshakwisha kusubscribe na asante, heshima sana kwako, lakini kwa yule ambaye bado hajafanya hivyo ama unanifuatilia na wakati huu hujasubscribe, basi ni kuombe uweze kufanya hivyo ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati. Assalamu alaikum. Young Africans ambayo iliweza kupoteza mchezo wao dhidi ya KMC sasa imesafiri mpaka pale mkoani Lindi ambako kesho Jumapili watacheza dhidi ya Namungo Football Club katika uwanja wa Majaliwa ambao Young Africans ana kumbukumbu nzuri ama amekuwa akipata matokeo kwenye uwanja huo. Nahodha wa kikosi cha hicho cha Yanga namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ametaja sababu ya wao kuweza kupoteza dhidi ya KMC ni pamoja na Simba Sports Club, ama ameitaja Simba kuweza kuchangia wao kuweza kupoteza mbele ya KMC. Yanga nahodha huyo anasema kuwa waliweza kutumia nguvu nyingi kuweza kupambana na Simba, jambo lililowafanya washindwe kusepa na alama tatu mbele ya KMC, ama kushindwa kuweza kupata alama tatu dhidi ya Kino Boys katika mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 12 Machi na kuweza kufungwa bao 1-0 na KMC kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya wao kutoka kushinda kwenye mchezo waliowafunga Simba Sports Club tarehe 8 ya mwezi wa tatu katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam bao 1-0. Tshishimbi ameweka wazi na kusema kuwa walijipanga kuweza kushinda mbele ya KMC na kuweza kuchukua alama zote tatu, ila bahati haikuwa yao kutokana na kutumia nguvu nyingi kwenye mechi ya dabi ama kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Alinukuliwa Tshishimbi na kusema kuwa tulitumia nguvu nyingi kwenye mechi ya dabi, jambo ambalo limetufanya tushindwe kufanya vyema mbele ya KMC. Kupoteza kwetu sio mwisho wa mapambano, kazi bado inaendelea, alisikika akizungumza Papy Kabamba Tshishimbi, na kuongeza kuwa pia miongoni mwa sababu ambayo pia nyingine ilichangia wao kushindwa kupata matokeo ya ushindi tena ni kubadilishwa kwa uwanja uliopangwa kuweza kuchezewa awali, ama uwanja ambao mchezo huo awali ulikuwa umepangwa kuweza kuchezwa, nafikiri ulikuwa upigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na jambo hilo ambalo anasema kwamba liliweza kuathiri kisaikolojia. Awali mchezo huo ulikuwa uchezwe katika uwanja wa Uhuru Machi 12 na Young Africans waliweza kupotezwa ama walipoteza kwenye mchezo huo ambao badala ya kucheza Uhuru Taifa wakacheza Uhuru. Na mnukuu Tshishimbi anasema kwamba tulikuwa tunajua kwamba tutacheza uwanja wa Taifa, ila tukaambiwa kwamba mchezo utachezwa Uhuru. Jambo hilo kiasi chake limetufanya saikolojia isiyo sawa, lakini kwa kuwa ni mpira matokeo tumeyakubali na tunawapongeza wapinzani kwa kutumia nafasi ambayo waliweza kuipata. Alisikika akizungumza nahodha wa kikosi hicho cha Jangwani, namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi, baada ya wao kuweza kupoteza mchezo dhidi ya KMC. Si Tshishimbi peke yake ambaye aliweza kunukuliwa, pia hata kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Luc Eymael wakati wakipoteza mbele ya KMC ama KMC walivyoendeleza wimbi la ushindi katika mechi yake ya tatu mfululizo. Kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael alisema kwamba furaha ya Simba ndiyo ambayo iliweza kuwagharimu ama ndiyo ambayo ilifanya kuweza kushindwa kupata matokeo ya ushindi. Alizungumzia kocha baada ya mchezo huu kuweza kumalizika na kusema kuwa kipigo cha bao 1-0 walichokipata dhidi ya KMC kilichangiwa na uchovu wa furaha ambayo ilionekana iliwazidi wachezaji wa Young Africans, na Eymael akisema kuwa ingawa KMC ni timu nzuri, lakini wachezaji wake hawakuwa makini katika maandalizi ya mchezo huo. Namnukuu kocha mkuu Luc Eymael hapa ambaye alisikika akizungumza na kusema kwamba tumepata matokeo mabaya ambayo hatukutegemea. Hii imechangiwa na furaha ambayo walikuwa nayo wachezaji baada ya kuifunga Simba. Hata hivyo, tunacheza na timu bora ambayo licha ya kuwa katika nafasi ya chini ina wachezaji hodari na ambao wanajituma zaidi. Alisikika akizungumza kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. KMC ambayo iliweza kuongeza kasi ya kuweza kuongeza alama kutoka mkiani ama kutoka kwenye ile nandi kwenye mstari wa kuweza kushuka daraja ama kwenye timu ambazo zinatakiwa kuweza kushuka, iliweza kujinasua na kuweza kupanda mpaka nafasi ya 6 ya 16, kumradhi, nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara baada ya kuweza kuokota pointi zao ama alama zao tatu muhimu kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans ambao walikuwa na furaha kwa mujibu wa kocha wa Young Africans Luc Eymael, na kusema kwamba furaha ambayo waliweza kuipata ama matokeo ambayo waliweza kuyapata mbele ya Simba Sports Club ndiyo ambayo iliweza kuwafanya wao kuweza kupoteza kwenye mchezo huo. Lakini upande wa KMC Sadala Lipangile mshambuliaji, yeye alisema kuwa kilichowafanya waweze kushinda mbele ya mabingwa wa kihistoria ni juhudi za wachezaji kuweza kujituma ndani ya uwanja bila kuchoka na kuweza kufanikiwa kuweza kupata bao hilo la ushindi. Alinukuliwa na kusema hivi: morali kwa sasa kwa wachezaji imerudi na tunatambua kwamba tuna kazi kubwa ya kujinasua hapa kwenye kushuka daraja. Ushindani ni mkubwa nasi tuna pambana zaidi. Mwisho kumnukuu mshambuliaji mmoja wapo kutoka kwenye kikosi cha KMC, namzungumzia Sadala Lipangile ambaye aliweza kuzungumza baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Sasa michezo 10 ambayo Young Africans wanakabiliwa nayo ama michezo ambayo iko mbele yao ni vibarua ambavyo wanavyo Young Africans na watu ambao watenda kukutana. Ngoja nikupe ratiba hapa ili wewe unafahamu kabisa, lakini pia nitakuwa nikikukumbusha ama tutakuwa tukikumbushana kwenye taarifa zetu mbalimbali kama utakuwa umesahau, lakini ikiwa ni sehemu ya jukumu letu kuweza kufanya hivyo ama kuweza kukuhabarisha na kuweza kukutaarifu. Mpaka sasa hivi wameshakwisha kucheza michezo 26, naizungumzia upande wa Young Africans ndani ya ligi kuu bara, na wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamevuna alama 50 kwenye michezo 26 ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Michezo iliyoko mbele yao ukitoa mchezo dhidi ya Namungo ambao unachezwa siku ya kesho, watakuwa pia na mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambako Young Africans watakuwa wakicheza dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia bado wana mchezo dhidi ya Azam ambako utapigwa katika uwanja wa Taifa. Young Africans atakuwa mwenyeji, lakini pia wana mchezo mwingine wa marudiano ambao watacheza dhidi ya Namungo Football Club Taifa hapa hapa, lakini pia wana mchezo dhidi ya Ndanda Football ambao watakuja hapa jijini Dar es Salaam. Halafu Singida United watatakiwa tena kuweza kusafiri mpaka hapa jijini Dar es Salaam, jiji lenye raha na karaha, kwenye mchezo ambao utapigwa pia kwenye dimba la Taifa. Lakini pia baada ya kucheza na Singida, mchezo ambao utafuata itabidi Young Africans asafiri mpaka Kaitaba kule mkoani Kagera ambako ataenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Lakini baada ya hapo atarejea tena mitaa ya uwanja wa Karume mkoani Mara kule ambako atacheza dhidi ya Biashara United na mchezo mwingine. Baada ya hapo atarejea Young Africans hapa jijini Dar es Salaam, watawakaribisha Mwadui Football Club, na baada ya hapo watatakiwa tena kuweza kuwafuata Mtibwa Sugar ambako watasafiri mpaka mkoani Morogoro, na watakapotoka Morogoro wataelekea Iringa kule Stone Town ambako wataenda kucheza dhidi ya Lipuli Football Club katika uwanja wa Samora. Hiyo ni michezo 10 ambayo iko mbele ya Young Africans, na ukitazama hapa kwa Haraka haraka ama kwa mujibu ambavyo nimeweza kusomea ratiba hiyo ni kwamba wana mchezo dhidi ya Azam, mchezo mgumu pia, lakini pia mchezo dhidi ya Namungo Football Club, lakini mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia mchezo dhidi ya Biashara United, Kagera Sugar, lakini pia mchezo dhidi ya Lipuli Football Club. Michezo hiyo ambayo ndiyo inaonekana itakuwa migumu zaidi, licha ya kuwa michezo yote itakuwa na ushindani ama huenda wakakutana na ushindani pia kwenye baadhi ya michezo ambayo mimi sijaitaja kuona kwamba pengine huenda ikawa Young Africans isipate ushindani mkubwa zaidi. Lakini hiyo ni michezo 10 ambayo iko mbeleni ama iko mbele yao Young Africans. Tarehe na siku na vingine vingi vitaendelea kuweza kufikia. Cha msingi na kikubwa, endelea kuweza kubakia hapo Voice Kitaa TV kwa kuweza kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini anakuambia asante na heshima kubwa kama tayari umeshakwisha kusubscribe na endelea kuweza kutufuatilia kila siku na kila wakati mwema.